Wewe mbona unalia? Ni nini kimekusibu?
Umenigongea mlango. Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida shemeji yangu. Naomba uniazime kama 10,000 hivi, nina shida kweli yani.
Ila shemeji, hivyo ulivyovaa na bwana mkubwa akitukuta hivi, unadhani atatuchukuliaje?
Ah, kuwa tuna amani bwana shemeji, maana tangia asubuhi sijala, alafu na mahitaji yangu mengine ambayo nahitaji. Ye mwenyewe kwanza, shemeji ni story tu ndefu. Kama unayo tu naomba tu niazime. Wewe achana naye.
Sawa, itarudi kwa muda gani?
Mimi nitakupa tu shemeji yangu kama siku mbili tatu hivi nitakupa. Wewe usimhofie huyo, hana shida.
Kitego, mbona unakuwa sio muelewa? Nimeshakwambia kama unahitaji kuwa na mahusiano na mimi, hatutaki kufanya hili tendo. Alafu tulikubaliana toka mwanzo, mbona unanibadilikia?
Kibena, hivi unachoongea unakisikia au unalopoka tu? Hivi kuna tofauti gani ya kuishi dada na kaka kama unahitaji kufanya hichi kitu? Na nilimeshakwambia tangu hapo muda kuwa nahitaji ili tendo. Umeona bwana? Ni mwezi wa pili sasa umekata. Kila siku nakulazimisha wewe tu. Hivi wewe ni dada yangu au ni mpenzi wangu?
Kitego, umenikosea sana leo. Siku nyingine naomba usirudie.
Kibena. Kibena.
We Kitego, kinachokufanya ulie hapo ni kitu gani? Kitego, we Kitego, we una shida gani?
Dada, yani sijui nianzie wapi kukuelezea. Kwa maana hata nikikuelezea ni aibu. Ni aibu kabisa kwa upande wangu. Siwezi kukuelezea. Hapana.
Yaani ushaanza tena. Hebu niambie, anayekuchanganya ni huyo Kibena au kuna kitu kingine? Na kama ni huyo Kibena, naambie nimpandie huko huko hewani. Sijui umenielewa eh?
Kiukweli dada, mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nipo kwenye mahusiano nisiyojua yanahusiana na nini. Kiukweli Kibena ananichanganya sana akili yangu. Ananivuruga na sijui nifanye nini. Sijui nianzie wapi ili aweze kunielewa.
Makubwa. Eti mtu analia kisa mwanamke michozi hii. Wanawake wapo kibao wazuri, baadaye hata aende kwa mwingine anamng'ang'ania mtu ambaye hamtaki.
Za saizi?
Salama vipi? Soni, samahani kidogo. Soni, hebu naomba nikuulize kitu kimoja. Mazoea wewe na mke wangu yameanza lini?
Hapana, mimi sina mazoea na mke wako.
Huna mazoea na mke wangu? Wewe juzi si nimekukuta hapo umesimama kitumbo wazi nikakuangalia tu, ukanichukulia sina akili.
Hapana bro. Utakuwa umeninukuu vingine tu. Mimi nilikuwa nimelala, akaja akanigongea mlango. Ila iliniwia ngumu mimi kuvaa shati. Ikabidi nije nifungue mlango nije nimsikilize. Kaniambia kwamba ana shida ya kiberiti ni mwazime.
Eti kiberiti. Kwa mimi alishindwa kuniomba hela ya kiberiti mpaka aje kuomba wewe. Nyewe kuna kitu kinaendelea. Kuna siku utawakuta humu, tawachomea kwenye hili jumba moto mimi. Mimi sina kwambia unajichekesha chekesha hapo. Sasa subiri. Endelea tuna upumbavu wenu huo. Na wewe mwenzako utanijua.
Habari yako?
Sihitaji hata hiyo salamu yako, maana haiwezi kunisaidia chochote kile. Loni, huyo mdogo wako yeye anajikuta nani? Anajikuta keki sio eh?
Mbona sikuelewi? Una maana gani ukisema hivyo?
Kwa hiyo unajifanya uelewi, si ndio eh? Sasa nakwambia hivi, nenda kamwambie huyo mdogo wako asijikute mzuri sana, maana wazuri hapa ni wengi. Sasa mwache aneng'eneke hivyo hivyo aje amlilie kakaangu.
Unajua, kuyaingilia mahusiano ya watu wanaopendana ni kuwakosea watu wenye mahusiano yao. Mimi nadhani yale ni mahusiano yao, hayatuhusu sisi na hatupaswi kabisa kuyaingilia. Hem, nisikilize nikushauri kitu. Kaka yako anapomkosea mdogo wangu hawezi kuja kukuambia wewe. Kwa hiyo kama mdogo wangu amemkosea kaka yako, kaka yako amekosea kuja kukuambia wewe. Chunga sana, epuka kuingilia mahusiano ya watu.
Hao wanajikuta wanadharau eh? Subiri niwaoneshe. Kama wanadharau mimi ninadharau zaidi yao.
Kitego, umefuata nini hapa nyumbani?
Kibena, Cha kwanza naomba unisamehe sana juu ya lile tukio lililotokea siku zile, mpenzi wangu. Unajua hakuna binadamu asiyekuwa na makosa, na mtu unapokosea ndipo anapojifunza. Na kingine kitu ambacho nilichokujia hapa ni kukuuliza kuwa kitu gani ambacho kimejificha ama kitu gani ambacho kinakusumbua wewe mpaka unashindwa kunipatia tendo. Na naomba uniambie tu, kwa maana mimi ni mpenzi wako na ni mtu wako wa karibu sana. Kwa hiyo naomba uniambie hilo tatizo linakusumbua ili nijue na mimi natatuaje.
Hakuna shida yoyote ambayo inanisumbua. Lakini wewe tu ndo una haraka. Kwani mimi si mpenzi wako? Kwa nini una haraka hivyo? Wewe subiri siku ikifika, mimi mwenyewe nitakupatia kitu ambacho unakihitaji.
Sasa nitavumilia mpaka lini? Na siku zinazidi kwenda. Ila tuachane na hayo. Sawa, nitajitahidi kuvumilia. Na jua kabisa Kibena, mimi nakupenda sana na sihitaji kukupoteza. Kwa hiyo ni bora tu nikubaliane na maamuzi yako. Nimekubali kuvumilia, nitajikaza kiume.
Hata mimi nakupenda pia mpenzi wangu. Naomba uwe mvumilivu, maana siku zote mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo endelea tu kuwa mvumilivu, utapata kitu ambacho unakihitaji.
Sawa, nimekuelewa.
Mke wangu,
Sema.
kuna tabia umeianzisha mimi sipendezwi nayo kabisa.
Tabia gani?
Kwa nini unapenda kuongea sana na Soni wakati unajua hana mke?
Sasa huyu si ndo mpangaji mwenzangu hapo, unataka niongee na nani? Nikawafuate huko majirani niongee nao? Nikiwa sina kitu huyo ndo akunipa. Alafu hebu acha kuniletea wivu wako wa Kisukuma hapa. Hebu osha vyombo hivyo haraka, na shida navyo mimi. Unaongea ongea tu. Osha vizuri hivyo vyombo. Osha vizuri, vitakate hivyo vyombo. Sio unaosha kama mikono imebemendwa hivi.